Habiba mwanangu, mbona umenyongea unaumwa? Lakini mimi sinakuuliza, niambie basi kama unaumwa nikupe dawa.
Mama mdogo, mimi kila siku nakwambia kuwa mamangu hajafa, lakini nyinyi mnanidharau tu.
Habiba mwanangu, hayo maneno unayoyaongea sio ya kweli. Mamako tayari ameshakufa.
Mimi mamangu amenibeba na kuniambia anahitaji msaada huku akiwa analia. Mama, msaidieni mama.
Habiba vipi? Kuna nini?
Mama mdogo, ufungulie mlango nikaongee na mamangu. Mama mdogo, nipeleke, mamangu ataondoka.
Kaka Dini,
Vipi?
mpo wako nataka nimpeleke nje akaongee na mama yake.
Haya mjomba, huyo mamako yuko wapi? Hmm? Mama, haya mama yuko wapi?
Mjomba na mama mdogo, nendeni ndani, mamangu hawezi kuja hapa kama nyie mpo.
Mjomba, twende ndani.
Sasa mtake mwongee na mama yangu, niachie.
Tumejaribu kulipuuzia hili swala, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Kila siku anakuja na maneno mengine na makubwa zaidi.
Ndio.
Lakini hii yote watu wanajaribu kutushauri kwamba inawezekana inatokana na kutomvalisha ile nyuzi ya sanda marehemu mama yake.
Hapana. Na tangu siku ile nilishakwambieni msimfunge. Kuna sababu gani ya kumfunga? Na hii ni hali ya kawaida, tena inaweza kumtokea hata mtu mkubwa. Inategemea tu jinsi gani ambavyo ameupokea huo msiba mwanangu.
Mimi nakuelewa sana babangu. Lakini kitu kinachoniumiza mimi kichwa, huwa najiuliza haya mambo yatakwisha lini?
Upendo. Marehemu mama yake alikuwa akimpenda sana mwanaye, na hii inaweza ikawa inamwathiri mtoto. Cha kufanya au cha kumsaidia ni kumweka mbali na vitu vyote ambavyo marehemu mama yake alikuwa akivipenda.
Hayo yote sisi tumefanya.
Ndio.
Kama ni picha za mama yake tumezificha, na hata zile nyimbo ambazo alikuwa akizipenda marehemu mama yake pia hatuzipigi akazisikia, lakini bado hali inaendelea.
Hivyo eh? Sasa sikiliza, cha kufanya nyinyi tu ni kuwa naye karibu sana yule, mwe na muhendo hendo hivi, na maanisha mwe mnamliwaza katika mazingira ya kumbembeleza. Hali hiyo inaweza ikapotea tu wenyewe pole pole au taratibu. Mwanangu, kumbuka msiba siku zote hauna mazoea na wala hauna mtu jasiri. Kingine, hakikisheni hamumfungi hicho nini kitambaa. Unanielewa?
Nakuelewa baba.
Habiba, mbona unapenda kuwa na mawazo? Unawaza nini?
Mama yangu yupo hai tena nahitaji sana msaada.
Habiba, nisikilize nikwambie. Kila siku huwa nakwambia mamako amekufa. Wewe mwenyewe ulishuhudia tukienda kumzika. Kukaa na kumwongelea mtu aliyekufa ni dhambi kwa Mungu.
Mama yangu hajafa. Mimi huwa namuona tena analia, anasema tumsaidie. Mama, msaidieni mama yangu.
Shemeji, hali ya Habiba ni mbaya. Tena ni mbaya sana. Anazidi kuzoofu siku hadi siku. Tena kibaya zaidi, aishi kuweweseka kuhusu mama yake.
Hiyo ni lazima shemeji. Hata watoto nao huwa wanaathirika na misiba, sio wakubwa peke yao. Na hatuna namna yoyote ya kufanya kwa sababu tayari hili limeshakuwa. Kwa hiyo atazoea tu na atakaa sawa.
Yote hayo tunayajua shemeji. Lakini shida inapojia, mtoto huwa anadai anamuona mama yake. Tena huwa wanakaa, wanaongea na mama yake huwa anamwambia yeye hajafa.
Shemeji huyo ni mtoto tu, kwa hiyo hata asiwachanganye. Mimi ninachokifahamu mke wangu tayari nimeshamzika. Tena alinifia mikononi mwangu. Kikubwa tu tumuombee ili apumzike huko aliko. Na kuhusu Habiba atakaa sawa, bado ana mawenge.
Baby. Habari?
Safi tu.
Baby, mbona kuniambia kama kuna mgeni?
Amepita mara moja tu, kwa hiyo ningekuita umsalimie.
Oh. Basi nisiwasumbue, acha mimi nikapumzike.
Kwa hiyo shemeji, mimi nafikiri Habiba asiwachanganye sana, ni utoto tu, na nafikiri ni swala la muda tu, anahitaji kupewa muda alafu atakaa sawa.
Sawa. Sawa shemeji. Mimi nilipita tu kukuambia hilo. Kweli.
Mimi naishia hapa, hata sikufikishi mbali.
Sawa shemeji, wewe nenda kapumzike. Na pia nashukuru kwa muda wako.
Wala usijali. Hii ni haki yako kabisa. Na pia tutaendelea kuishi kama awali kabla ya tatizo hili kutokea.
Haina shida. Lakini shemeji, samahani kama nitakukwaza kwa hichi nitakachokuambia.
Usijali, kuwa huru kabisa.
Hivi shemeji, ujisikii vibaya? Hata 40 ya dada bado wewe umeweka mwanamke ndani na kuishi naye kweli?
Hili swala nilitegemea watu wengi watalitafsiri tofauti. Lakini inawezekana kama nisingelifanya hivi ndio ningekuwa kwenye wakati mgumu zaidi ya huu nilionao.
Kiukweli umetukosea sana. Tena umemkosea hata na dada pia. Hivi huo ujasiri umeutoa wapi wa kuingiza mwanamke ndani ya nyumba ambayo umepambana na dada yetu kuijenga miaka mingi tena kwa tabu?
Dini, sio kila ambacho unakiona kipo hivyo ambavyo wewe unaona. Kuna wakati mwingine upande wa nyuma vitu vipo tofauti na vile unavyoona wewe, na ndivyo vinavyofanya wewe unanihukumu tofauti.
Una maana gani?
Mimi kifo cha dada yako kiliniathiri sana, kiasi kwamba kilipelekea nikawa na msongo mwingi wa mawazo. Kwa hiyo ilinibidi nitafute mtu ambaye atanisaidia kunifariji na kunitoa tu mawazo.
Haya, mimi nikutakie kila la heri. Ishi maisha mema.
Mama, wewe kila siku unasema hujafa, kumbe upo wapi? Mchana sikuoni, unakuja usiku tu. Alafu hutaki kuonana na watu wengine zaidi yangu. Sasa mama, huoni mimi ni mdogo sana? Kwa nini usiongee na mama mdogo au mjomba atakusaidia?
Usi Habiba.
Mimi kila nikiwaambia hawataki kuniamini.
We Habiba. Habiba? He, wewe. Sasa umefuata nini wewe? Eh? Habiba. Jamani. Habiba. Usipende kuja malaloni, utageuka mzimu wewe. Sasa umekuja kufanya nini huku? Eh? Wewe. Kwa nini umekuja malaloni? Wewe kwa nini mtoto usikii lakini jamani? Huku watoto wadogo hawaruhusiwi kuja huku. Umekuja na nani huku? Eh? Ah, twende nyumbani. Twende nyumbani. Sasa unakuja kuogopi? Na twende. Watoto wadogo hawaruhusiwi kuja huku. Unakuja tu swai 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 swai. Siku nyingine usije huku. Umesikia mtu mzuri? Si watu. Mbona unamwacha mtoto aenda malaloni peke yake? Eh?
Mungu wangu. We Habiba, ulifuata nini huko lakini? Mama, sio kwamba tunamruhusu huyu. Anatoroka. Hivyo mimi nimekaa hapa naosha vyombo, unajua yupo nyumba ya pili hapo anacheza.
Basi anatakiwa muwe makini. Vinginevyo yanaweza katokea kutokea. Mshindwe hata kuyatatua, maana macho ya watu nayo sio mazuri.
Sawa mama, tutajitahidi. Pia nashukuru sana kwa kumleta Habiba. Na we Habiba, ole wako uende tena huko. Kuna madudu yatakuuma huko, sawa?
Mimi ninahangaika kumsaidia mama yangu, ila nyinyi mnanidharau.
Si watu. Kuweni makini na maneno ya mtoto, msiyapuuze. Ili jambo hata sio la kawaida, shoga yangu. Shauri lako. Shika hichi. Huku napozaga, huku naosha vyombo baba. Leo mpaka nimechelewa tena. Muda umeenda. Haya, naendeleaga hapa.
Leo nimegundua ugumu wa ukubwa ni kuweza kuyakabili matatizo kwa kukubali unyonge ili usiongeze tatizo jingine.
Kwa nini kaka unasema hivyo?
Nilikuwa na mheshimu sana Kindamba, lakini kwa nilichokikuta leo kwake, laiti kama nisingekubali kuwa mnyonge, sijui sasa hivi ningekuwa wapi.
Amefanya nini? Kwani amekutukana au?
Sisi bado tunauguza jeraha la kufiwa na dada yetu, yeye anaishi na mwanamke ndani, tena kwenye nyumba aliyejenga na dada yetu.
Kaka Dini, mbona siamini? Hivi kweli shemeji Kindamba anaweza akafanya hivi kweli?
Hata usipoamini, ila ameshafanya. Kiukweli nilishindwa kuvumilia, nikaamua kumuuliza, akanijibu dharau, nikaachana naye.
Amekujibu vipi?
Haina haja ya kukwambia, nitakutia hasira tu. Lakini kiasi fulani nimeanza kuwa na mashaka na maneno anayoongea Habiba. Inawezekana kuna ukweli hapo utakuwa umejificha.
Kweli kaka, huo wasiwasi na mimi ninao. Tena leo mama Mchinga amekuja na Habiba, amemkuta huko makaburini, naye akasema tusidharau maneno ya mtoto.
Mama, nimefika mwanao.
Habiba mwanangu, jambo.
Sijambo mama, shikamoo.
Maraba mwanangu, leo nimefurahi sana kuongea na wewe. Nakukumbuka sana mwanangu.
Kama umenikumbuka, mbona wewe hutaki kuja kukaa na mimi? Wakina mjomba huo wananiambia wewe eti umekufa.
Mimi nipo mwanangu, sijafa, ila siwezi kuja kukaa na wewe. Niko mbali sana na huko niliko napata tabu sana.
Kama huwezi kuja kukaa na mimi, basi nichukue twende wote.
Ndio maana nataka kuongea na wewe mwanangu, nisaidie. Ila hapa Habiba, unanisikia mwanangu? Hapana utulivu. Kesho usiku kama huu, naomba uje kula nilikohifadhiwa. Unanisikia? Nitakusimulia kila kitu kilichonikuta, na wewe ndio umebaki tumaini langu, ndio mkombozi wangu. Vinginevyo nitateketea bila sababu na utanikosa mama. Sawa sawa. Haya.
Mama. Mama.
We Habiba, unafanya nini nje usiku wote huu?
Sifanyi kitu mama.
Em, tuende ndani ukalale, na ole wako siku nyingine utoke nje usiku.
Baba, sisi tunaamini wewe ndio baba yetu. Kwa kuwa tulikabidhiwa kwako na wewe ukatulea vyema mpaka leo tumekuwa.
Sahihi.
Shida yoyote ya familia hii huwa tunakuja kwako na unatupa ufumbuzi.
Sawa mwanangu, haya niambie, kuna jambo gani au kitu gani nyumbani kimetokea?
Nimeanza kuwa na mashaka na shemeji Kindamba. Inawezekana yeye atakuwa amefurahia kifo cha dada yetu.
Kwa sababu zipi wewe unasema amefurahia kifo cha marehemu mke wake?
Inawezekana vipi msiba bado mbichi, tena hata 40 bado ameweka mwanamke ndani? Hivyo huyu mtu namtafsiri vipi?
Hapo kuna namna. Kama nafsi yake ingekuwa sawa na marehemu, hawezi kufanya hivi. Labda baada ya miaka miwili au mitatu, na kuna uwezekano asifanye kabisa.
Kama na wewe umeona hivyo, mimi naomba uzungumze naye. Hivyo anatengeneza mazingira magumu kwa mtoto na inaweza ikasababisha mtoto asipate malezi bora.
Sawa, wewe ulishawahi kuzungumza nayo juu ya hili? Na kama uliongea nayo, yeye alikujibu nini?
Ni kweli mimi nilimuuliza, eti anasema alikuwa na mawazo, anahitaji faraja. Sasa huu si upumbavu?
Basi kama kakujibu hivyo tumuache. Hili swala mimi nitashughulikia pole pole na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa baba, ila nimemchukia sana Kindamba, na mimi nitazungumza naye tu kwa sababu ya malezi ya mtoto, na kama asipoonyesha ushirikiano, hiyo ndio itakuwa salama kwangu. Mimi sitoshindwa kumlea Habiba kivyo vyote vile.
Usimchukie. Wewe mpende tu. Halafu upendo wako utawasha nuru kati yenu na mwenye haki atabainika.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, lakini kiukweli simuamini tena huyo Kindamba, na sijui hata nifanye nini ili nafsi yangu iwe sawa.
Yeyote anayeacha matatizo yake asimtenganishe na jamaa zake, basi hayo matatizo yatatafuta njia ya kumtenganisha na maadui zake. Tuepuke kwa kuishi kwa kuwahukumu tunaowahisi kuwa wakosefu. Hiyo ni kazi ya aliyetuumba.
Hizi hapo.
Asante. Samahani dada, wewe kiumri ni mkubwa zaidi yangu, ila naomba nikuulize kwa hali ya kuwekana sawa.
Usijali, uliza tu bila shaka.
Hivi hujisikii uoga kuishi kwenye nyumba ya mwanamke mwenzio aliyofariki, hata 40 yake bado haijamalizika?
Kiukweli haipendezi, na hasa kwenye jamii inayotuzunguka. Alafu ukizingatia kuna watu wanafahamu hivi vitu.
Sasa kama unalijua hilo, kwa nini unafanya haya na hauhofii kitu chochote?
Unajua maneno yako mazuri sana, lakini unakosea sehemu moja tu, unaongea na mimi. Hebu jaribu kumtafuta Kindamba, ongea naye, mueleweshe, alafu mkishaelewana, mimi sina shida, kwa sababu yeye ndio mwamuzi wa mwisho. Sina chochote.
Pamoja na hayo, kumbuka wewe ni mwanamke. Hebu jaribu kuvaa viatu vya mwanamke mwenzio, halafu uone inauma kiasi gani. Sisi tungeomba tu utupishe, japo tusahau, halafu wewe utakuja kuendelea kuishi na Kindamba. Wala hatuwezi kumkataza kuoa, maana hiyo ni haki yake.
Unadhani kwamba Kindamba haifahamu hili swala? Yaani Kindamba anafahamu kila kitu, na sisi tumeshawahi kuliongelea zaidi ya mara moja. Naomba unielewe, mimi sihusiki na chochote na mimi sio mwamuzi. Hebu jaribu kuongea na Kindamba kwanza, ongeeni, mtakachofikia mimi kwangu sawa, si unanielewa?
Sawa, Acha mimi niondoke. Kwa heri.
Haya, karibu.
Mama, nimefika mwanao.